Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Shalom shalom. Jina langu ni Mchungaji Maria, napatikana huduma ya PMC Ushindi Christian Church inayopatikana Kibaha kwa Matias. Tutashiriki neno la Mungu kwa ufupi kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Yesu anatuambia, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Haleluya, mtu wa Mungu. Yesu anataka tulivyompa maisha yetu tangu tulipoamua kuokoka, tusienende kwa uhuru tuliokuwa nao hapo kabla hatujaokoka, tukiishi na tukishiriki katika vitu ambavyo havimpendezi Mungu, ikiwemo kuvaa kwetu, kula kwetu, kusema kwetu, hata namna ya marafiki ambao tuko nao. Tangu tulipompa Yesu maisha, mlango wetu umekuwa ni mwembamba, kwa sababu hatuna uhuru kutenda tena kama mataifa wanavyotenda. Ndio maana nasema mlango ni mwembamba, kwa maana ya kwamba kuna mambo mengine kwa jinsi ya macho yanaonekana ni mazuri, lakini sisi tulioamini hatupaswi kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lingine tutashiriki kutoka katika kitabu cha Tito, tuone Yesu ambavyo ametupa neema. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ipokee neema ya Yesu Kristo inayotufundisha kukataa ubaya, na Mungu akusaidie kukataa ubaya wa kila namna, ili upate kuingia katika mlango mwembamba, upitie mlango mwembamba uendao uzimani, na Mungu akubariki. Amen.